Hapa tunatakiwa tuangalie ratiba yetu ya kila siku, daily routines. Okay? Kwamba je, unaamka kila siku asubuhi ukiwa umechoka sana na hujisikii kufanya chochote? Yani unaamka uko very unmotivated. Yani hauko inspired to do anything. Unaamka mimi wanasema unaamka kama umegongwa na lori. Hivi kulala ni kupumzika? Ndio. Kwa nini unaamka umechoka sasa kama umetoka kupumzika? Shida ipo sehemu. Kwa hiyo kama kulala ni kupumzika na wewe unaamka umechoka, ina maana hujapumzika. Na wakati mwingine unaweza ukalala hata masaa mengi sana na ukaamka umechoka vile vile. Sasa hili ni somo lingine tutakuja kuelezea. Kuna vitu vinaitwa sleep cycles na nini ambavyo vinasaidia, vinachangia kuamka ukiwa fresh au kuamka ukiwa umechoka. Tutaelezea, haijalishi umelala masaa mangapi. Kwa hiyo kama unaamka namna hii kila siku au mara nyingi katika wiki unaamka hivi, yani kuna watu ndo kawaida, sawa? Kila siku wewe unaamka, I say haitakiwi kabisa. Kwa hivyo inamaanisha kuna tatizo, na inamaanisha kwamba hiyo ni ishara kwamba hiyo ni kengele ya hatari kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyiwe mabadiliko katika maisha yako, kwamba unatakiwa ushughulikie sana ratiba yako ya kila siku. Ndio tunaita daily routine. Na hii daily routine yenye kukupa msaada mzuri ni ile yenye maeneo mawili tu. Mara nyingi mchana hatupagusi. Tunaangalia asubuhi na jioni. Unataka kupata yani ubora wa maisha, kujisikia vizuri, asubuhi yako ikoje na jioni yako ikoje? Kwa nini? Kwa sababu asubuhi mara nyingi ni kwa ajili ya kuandaa mwili na akili, kuchangamsha mwili na akili, kupata nguvu ya kuweza kupambana na mambo yote na matukio yote ya siku nzima mpaka jioni. Sawa? Hii tunatengeneza asubuhi. Sasa kama nimesema asubuhi ni kuchangamsha mwili na kuutia nguvu kwa ajili ya kupambana, alafu wewe unaamka tayari kama umegongwa na lori, ina maana hamna kitu kinafanyika siku hiyo. Hata kikifanyika itakuwa tu hii kazi yenyewe haiishi, mimi bana, vipi nitaifanya kesho? Hiyo kesho huwa haiji. So you see, kwa hiyo asubuhi yako ya namna hiyo unaweza ukaitengeneza purposely, sawa? Umeamka zako mapema, unaweza ukafanya mambo. Kuna mambo kadhaa ya kufanya asubuhi ambayo ni mambo mazuri sana ya kufanya asubuhi. Kimojawapo ambacho tunazungumza mara zote kwamba ni kitu kizuri ambacho kinaweza kuijenga asubuhi yako kuwa vizuri na ya nguvu na ya kuchangamka ni mazoezi, ni ibada, ni breakfast. What? Breakfast? Yes, that's the most important meal of the day. Hicho ni chakula muhimu zaidi katika siku ambacho you shouldn't skip it. Hutakiwi kukiruka. Yani jitahidi piga ua, yani jitahidi asubuhi ule. Yani asubuhi upate msosi utakao tena wa energy wa kukupa nguvu kabisa, ule vizuri asubuhi. Breakfast ya nguvu yani.